Eh, eh, eh.
Champ. Ye, yebo. Kampuni yetu inaitwa Fidelity Group. Maana ya Fidelity ni uaminifu, hakuna kingine. Yes, mwenye kampuni anaitwa Mr. Zaki, naitwa Mr. Zaki Hashimi. Alianzisha kampuni yake makusudi kwa sababu alijua watu wengi wanafanya biashara za mitandaoni bila kuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo alivyoamua kufanya hii biashara, alifanya to the maximum mpaka akafanikiwa,
Madam, bado sauti.
mpaka akaweza kufanikisha. Ehe, sauti yangu vipi? Akaweza kufanikiwa na alivyo, baada ya kufanikiwa akaamua kufungua.
Sauti yako bado ina vibrate, sauti yako bado sauti.
Ina vibrate, lakini mnanisikia?
Madam, sauti haijakaa sawa.
Hello, hapo vipi?
Sometimes inakusikia vizuri lakini sometimes ina vibrate. Hello? Yaani sometimes tunakusikia. Kama hivi sasa hivi.
Hello, hello, hello champion.
Hello.
Skrini yangu inaonekana?
Hello madam.
Unasikika?
Yes, sauti yangu inasikika?
Ndio.
Wow.
Eh, inasikika.
Eh, sasa.
Haya, asante sana, asante sana, nashukuru, nashukuru. Naomba niendelee.
Sawa.
Haya, hapa tuko pamoja. Kampuni yetu inaitwa Fidelity Group. Aliiita kampuni Fidelity Group akiwa na maana ya kwamba ni uaminifu, ni grupu la watu watakaomwamini aweze kuwavusha kwenye upande wa masoko yanayopatikana mtandaoni. Anaitwa Zaki Hashimi, ana background ya finance, amefanya kazi na makampuni makubwa huko UK na United Arab, lakini kikubwa zaidi akagundua siri ambazo zinapatikana kwenye kutrade. Akasema okay, kama mimi nimezitumia na nimefanikiwa, kwa nini nisiwavushe watu? Kwa hiyo alivyoamua kuvusha watu, alifungua chuo cha Limitless Academy. Lengo kubwa la Limitless Academy ni kuondoa boundaries ambazo zinapatikana kwenye blockchain opportunity kwa sababu ya watu kutokuwa na elimu. Kwa hiyo elimu anazozitoa ni zile zinazopatikana kwenye blockchain: forex trading, crypto trading, metaverse, NFT, staking and launchpad. Vyote hivi mafunzo yanapatikana kwenye Limitless Academy ambapo najifunza sana. Nitafafanua kimoja kimoja kulingana na ninavyoendelea kupresent. Lengo kubwa ni anatengeneza community ambayo itafanikiwa kielimu sana na waweze kuwa financially free. Kwa pamoja tuweze kugrab opportunity za blockchain ikiwemo na ya kwake, maana amedevelop system ya kwake ambapo ameamua kudili na michezo. Kwa hiyo vision aliyonayo ni kuhakikisha community yote ambayo imemfuata kwenye swala zima la biashara za kutrade forex na cryptocurrency kwa kuwapa knowledge, aweze pia kuwamilikisha asset zinazopatikana kwenye system aliyoijenga yeye. Kwa maana hiyo sasa Fidelity Group ikawekwa public, product zake zikawekwa public mwezi wa 6 mwaka jana, makao makuu akaweka Azerbaijani, lakini ndani ya blockchain tunazozipata ni digital product tu. Tunazungumzia coin, NFT kwenye huo ulimwengu, lakini kikubwa ni ile elimu tunayoipata kwenye Limitless Academy na watu wenyewe waliojoin biashara kutangaza nini? Kutangaza kampuni. Kwa hiyo unavyojoin kampuni ya Fidelity Group maana yake ni nini? Utapata benefit zifuatazo. Benefit ya kwanza ni wewe kuearn passive income. Maana yake ni nini? You allow your money to work for you bila kufanya chochote. You will trade forex and cryptocurrency kupitia kampuni na itakulipa 2% kama ilivyoweka mpango mkakati kwa mkataba wa wiki 120. Lakini kwa kila package unayonunua inakuja na zawadi ya Eris coin ambazo hizo una swap unapata BST. Zote coin hizi Eris na BST zote zinakupa opportunity wewe ya kustake na kupata daily reward. Na daily reward hapa tunazungumzia almost 15 years. Almost 15 years. Kwa hiyo ukiamua ukichukua umri wako ulionao na mpaka sasa hivi 15 years ukiongeza, utagundua kwamba utakuwa financially free kwa namna yoyote ile.
Na product zake bado akadeclare 30% ya mapato ya kampuni yake belongs to people ambao wanakuja kwa njia ya share kadiri alivyoweka mpango mkakati. Lakini ndani ya system yake tena tunapata NFT ambao ni wachezaji, kwa sababu kumbuka tuko kwenye ulimwengu wa metaverse. Kwa hiyo alichokijenga mtandaoni yeye amejenga nini? Amejenga michezo ambayo hiyo michezo maana yake utanunua wachezaji. Siku hizi tuna misemo, Simba na Yanga wakiwa wanacheza tunasema NFT zinacheza. Kwa hiyo NFT unapata fursa ya kukodisha, unapata fursa ya kuzalisha na kuuza vile vile. Hizo ndio fursa ambazo zinapatikana kwenye NFT. Lakini tukija kwenye upande wa kazi, tunasema hiyo ni active income. Maana yake sasa anatumia wateja kuhakikisha wanapromote kampuni yake. Mimi tangu nimeanza kufanya biashara za mtandaoni sijawahi kuona kampuni ambayo ina bonus nyingi kama kampuni ya Fidelity Group. Ndio maana hapa ni kwamba ng'ang'ania mpaka upate utajiri wako. Ukiwa kwenye hii kampuni unahakikisha unang'ang'ana mpaka utajiri wako upate. Kuna direct bonus endapo mteja anachagua kifurushi cha kwenda sokoni 10%, akichagua NFT ni 15%, akichagua education ni 30%. Hizo ni bonus zote, lakini kuna teamwork ambayo inalipa 5%, 7, 10 kulingana na pakeji yako. Na hii teamwork haina mwisho, watu wanaendelea kurenew tu pakeji zao, na wakirenew hiyo nayo ni bonus, kwa sababu tunaiita renew nini? Renew commission, ambako watu wakirenew, wakiripurchase, wakibuy, wakiupgrade hizo commission za direct bonus, binary bonus, block commission zote zinarudi tena. Block commission maana yake usimamie timu yako vizazi vitatu vyote viweze kufanya kazi unayofanya wewe, ili na hapo ndo utakapokuwa unaongezwa hizi 5% 5 ya package kidogo kwa watu wako. Hiyo ndo nini renew na niliu block commission. Lakini kuna career bonus. Career bonus maana yake ni nini? Ranks and reward. Ranks and reward maana yake kazi yote unayoifanya kwenye system ya Fidelity Group inakuwa recorded in terms of points, zinaitwa PV. Hizo PV ni sawa na $1. Kwa hiyo vifurushi vya wateja wanavyoweka kwenye system hizo ndo PV. Kwa hiyo hizo zote zikiwa recorded, kuna zitakuanza kukupa zawadi, zitakupa zawadi ya Eris Coin ambayo nimekuambia inakuwa BST. Utalipwa hizo Eris Coin kwa miaka 15 kwa sababu zinalipa nini? Una stake. Chukua umri wako, ongeza miaka 15 uangalie sasa, buy future today. Unaambiwa people ambao wanaishi maisha mazuri ni wale wanao buy future today, ili maishani huko mbele ya safari waweze kunani. Hebu imagine, chukua umri wako ulionao, Mungu akiudaboresha, je, kama una miaka 50, Mungu akikuongeza 50 mingine, maana yake unagonga 100. Kwa hiyo hiyo miaka mingine 50 ni ya kuteseka. Fikiria ulivyoteseka tangu umezaliwa kule mpaka na umri ulionao sasa. Mungu ana double umri wako, maana yake huo umri wa mbele unaenda kuishije? Ndio maana sasa watu tunakwambia unavyopewa pumzi na nguvu na afya unatakiwa kupambana, na hapa ndo maisha yalipo. Kama unapenda luxury life, unahakikisha unafanya hii biashara to the maximum ili uweze kusafiri kwenda Dubai. Kuna trip ya Dubai, kuna trip ya Hawaii, kuna trip ya Thailand, kuna trip ya Azerbaijan. Hizo zote trip zitafanyika mwaka kesho. Kuna trip ya kwenda Maldives, trip 5 kwa mwaka kesho. Sasa wewe jidai usikilizi vizuri, uje uzikose. Kwa mfano ukiwa hapa, mimi nakwambia find your passport, ujue kwamba uko sawa. Umeambiwa hivi kwenye maisha, wewe kama unaishi hauna kitambulisho cha taifa, hauna passport, we bado hujaishi. Hakikisha unasafiri, kwa sababu hata neno la Mungu linatuambia kwamba utajiri wako upo kwenye mataifa. Kwa hiyo siri ya utajiri umefichwa kwenye mataifa, ni kwamba unautafuta, lazima usafiri uende kutafuta. Kwa hiyo hiyo ni bonus ambayo yeye kaiweka kwenye kampuni. Lakini hizi zawadi za coin jamani, tunazopewa za Eris Coin, huu ndo mpango mkakati 15 years. Wewe una earn tu na earn tu. Nakwambia mimi nikiingia kwenye system ninavyokuta ile staking reward imesoma, yani ninafurahi jamani, yani utafikiri kama vile umeisha zikumbatia hizo hela, kumbe bado. Kwa hiyo zinakufanya mtu uishi kwa amani, kwa raha, kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa, cha kwanza kabisa unaambiwa the more you learn, the more you will earn. Never ignore learning kwenye maisha yako. You learn more in order to earn more. Ndio maana ameleta Limitless Academy. Sasa hivi hakuna mtu anaweza kutudanganya kwenye masoko ya mtandaoni.
Masoko ya mtandaoni tunajua yanavyo perform. Uongo hatuwezi kuaccept tena. Kwa hiyo anatufundisha ili tunavyo trade tupate profit. Kwenye Limitless Academy anatufundisha yote haya. Kikubwa zaidi ninachokipenda ni hizi live anazotupa guidance. Please put your money in this coin, put your money in this coin. Yani ni muondoko wa kutengeneza hela tu. Why? Because yeye amelipia nyuzi. Kwa hiyo na unavyoleta hela zako ili akutradie, usio unakuwa na wasiwasi, usio na wasiwasi. Sawa champion, usio unakuwa na wasiwasi. Unapeleka hela unaweka naniliu, unapeleka sijui M-Pesa hazikulipi chochote. Unapeleka hela sijui kwenye benki hazikulipi chochote. Kwa hiyo nakwambia leo, usiku wa leo, usiwe na wasiwasi wala hata usijali. Leta hela zako, weka kwenye Fidelity Group upate 2%, maisha yatembee. Lakini kikubwa pale unakuwa unachokitafuta ni coin. Coin hizi za Eris coin ili maisha yaende. Kwa hiyo hakikisha unamiliki vitu hivi unavyofundishwa Metaverse mpaka sasa hivi, si unaelewa ulimwengu wa Metaverse ni ulimwengu sadikika. Ulimwengu sadikika huu unatumika, una allow users to communicate as if it is physical, so that if it is the case is that kaa ukijua hata Mwamposa peke yake hata kuna siku atapeleka kanisa lake mtandaoni. Unatakiwa kuwahi kumiliki NFT ambavyo vitakuwa ni viti na meza, ili watu wanavyokalia vile viti wakulipe wewe. Maana yake hizo ndo NFT. NFT ni yale yanayotumika mtandaoni, ni yale yanayofanya. Kwa mfano metaverse ya michezo ikijengwa, NFT ni wanyama, ni wachezaji. Metaverse ya mazoezi ikijengwa, NFT ni gym machine. Kwa hiyo hapo sihitaji kuelezea tena NFT, uelewe kwamba ni digital certificate of ownership ambayo inakuwa recorded kwenye blockchain. You cannot copy, you cannot substitute, you cannot do anything. What you can do, you can transfer. It is transferable from one person to another and you transfer the whole picture. Hakuna namna unaweza kutransfer mkono, ukatransfer kiwiliwili, ukatransfer kichwa, hiyo kitu hamna. Ndio maana inaitwa non fungible token, ndio kirefu cha NFT. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo utakuwa ni rahisi kwako kuelewa biashara zinazoendelea mtandaoni. Hata kesho na kesho kutwa ukishirikishwa, hii ni coin, hii ni NFT, unajua namna ya kuviangalia, unajua namna ya kuvichakachua mpaka kujua kwamba hii lazima ifanye nini, inipe pesa. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo na forex, kwa nini unafundishwa forex? Ni soko kubwa kuliko masoko yote duniani. Hizi ni pesa za nchi husika. Pesa za Marekani zipo, pesa zote zipo. Kwa hiyo kilichojengwa kule ni digital numbers, kama M-Pesa ilivyojenga digital numbers. You want that M-Pesa money, you have to provide cash. Na I give you cash, you give me those numbers in the system. Kwa hiyo na hili soko ndivyo linavyo kwenda, ndio maana linaitwa it is the most liquid reluctant financial market in the world, kwamba I can jump in, I can jump out either by making loss or by making in profit. Hiyo ndivyo ilivyo, na nina operate 5 days. Mtu ukimsikia naye trade Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, huyo mtu ni ignorant kwenye upande wa soko, maana yake anaenda kuchoma tu hela yake. Ukiweza kumnusuru mwambie wewe usifanye hivyo, kwa sababu soko halifanyi kazi. Lipo kama lipo, lakini kwenye kuperform aliperform. NFT nimeisha kueleza. Haya madude yameuzwa milioni millions of USD, wakati yalikuwa yanauzwa watu waliyanunua dola 150, dola 300, dola 500, yakaja kuuzwa mamilioni ya mapesa mwaka 2022. Hizi ni data halisi, nenda kwenye blockchain fuatilia, ipo. Kwa hiyo ni nini maana ya NFT? Kirefu chake ni nani? Fungible token, ambayo ni unique, inakuwa recorded. Kila NFT ina serial number kwenye blockchain na haiwezi kutokea tena. Ile serial number ikishatoka, haiwezi kutokea nyingine tena. That is it. Hizo ndo NFT. You cannot copy it, you cannot substitute it, you can never even do anything rather than you can send it to somebody and somebody can receive. It is just a transferable asset. So NFT is a digital asset kwa lugha nyepesi. That is it. Kwa hiyo kwa nini umefundishwa? Ni kwa sababu mwenye kampuni anazo za kwake, ni za michezo. Mchezo unaitwa Beastborn. You play, you earn money. You play, you earn money. You can release that NFT, you can breed it. Hiyo ndio ukweli, na hizi ndio NFT zake. Ni character nzuri sana, zina muonekano mzuri ukilinganisha na character za system zingine, zao hazipendezi kama hizi.
Kwa hiyo lugha nyepesi hapa ni lugha ile ya kiuchumi inayopatikana huku, nunua wawili ili wazae. Ni lugha nyepesi, ni lugha ya kiduniani kwamba wanazaa, lakini kodi zinavyo breed, lugha nyingine tunaita minting. Ameminti NFT, maana yake ni nini? Zimezaa kwa lugha nyingine. Namna pekee ya kuzalisha hizi ni kulipia. Unavyonunua coin ukalipia breeding, zile coin zinachomwa, wala haziendi kwenye kampuni wala haziendi nini. Na hicho kitendo cha zile coin kuchomwa zinaitwa burning. Zile zinakuwa burned, huku tunapata nini? Zina breed babies. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini fursa wale NFT wote kwenye kila brand kuna common, kuna rare, kuna legendary. Common ni nini? Ni wale ambao hawana nguvu, wakipigwa wanazimika kwenye mchezo, wanagaragara. Maana yake ni nini? Unatakiwa kuviongezea nguvu, ambapo kwenye mchezo zinaitwa ability card. People they will keep buying it. Ni another business inside the blockchain ya mchezo wake. Kwa hiyo ni game nzuri sana. Kaa ukijua kwa yule anayekodisha, minimum ya kukodisha ni dola ngapi? 20. Kwa hiyo kama ukiwa nao wawili ukajumulisha wanne wakawa sita, kama umekodisha kwa dola 20, maana yake ni sita, ni umeingiza dola mia na ngapi? Na ishirini. Na hiyo reki ilikuwa lisali moja, kwa sababu kila baada ya lisali moja mchezo unajifunga, kila baada ya lisali moja inajifunga. So ladies and gentlemen, hujawahi kumiliki NFT, make sure unamiliki kutoka kwenye hii kampuni. Sasa ukitaka kuuza still you make money, kwa sababu unaweza kukompea na kampuni gani ambayo kwamba umeweka 600 uvune 1,800, sorry, uvune 1,800 kwa nini? Kwa ndani ya mwaka mmoja. Umeweka 1,200 uvune 4,000. Umeweka 1,800 uvune 9,000. Still it is a good money. So never ignore this investment. Kwa nini sasa tunakufundisha? It is because mchezo wake sio wa kwanza. Ipo michezo mingi akina Eros Empire, Crypto Brands, Central Game, My Diff Pet, Mabox, Neighbors, Illuvium. Napenda sana game la Illuvium. Hili ni la mwanadada anashika, amevaa makombati, yani ukimkuta kwenye real fight, tafuta YouTube hilo game uone. Mwaka 2022 hilo game limeingizia kampuni milioni 321. Sasa tukija kwenye swala la mgao wa kampuni, akigawa asilimia 30 kwenye ule mgao, wewe unamiliki ngapi? Ndio ninachokwenda kukufundisha, ukao ukijua kwamba wanaolipwa hapa, wanaomilikigi hizi token wanalipwa token kila siku, walioweka staking, kwamba tumezinunua tumestake, hatuchezi game, tutalipwa staking. Kwa hiyo kila siku utakuwa unalipwa unalipwa unalipwa, unauza kulingana na bei iliyoko nini sokoni. Lakini kikubwa zaidi ukipata asilimia za kampuni, maana yake utaperform. Kwa hiyo watu wote hichi kipindi, wale walioruzi hela ni wale walioenda wakakuta Axie coin wakanunua wakahold, au ni losers. Lakini wale walioingia kwenye upande wa share wakamiliki wakastake, wale ni winners, kwa sababu kila siku wanalipwa. Coin ikiporomoka ikarudi value ya dola 6, maana yake kama nimelipwa coin 100 nitauza kwa dola 6. Siku coin ikipanda ikaenda juu ikaenda dola 500, maana yake mimi nalipwa coin 100 nitauza kwa 500. Kwa hiyo wale wanaostake na kulipwa coin ndio wenye fursa, sio wale wanao buy na kuhold. Kuna watu wengine tukiwafundisha sasa kwamba kampuni yetu ina coin inaitwa BST itaenda sokoni mwezi wa 12, utasikia mtu anakwambia, "Ah, mimi nasubiria iende sokoni." My dear friend, unayenunulia sokoni hauna fursa ya kustake, na anayenunulia sokoni siri haipo jamani. Kalkuleta ninayo, ukibonyeza ile kalkuleta wanakuambia stake unstake. Ukitaka ku unstake haikuoneshi kama unakatwa 50%. Kwa hiyo watu wa sokoni tutawavuna mpaka kitaeleweka. Watu wanaonunulia sokoni wataenda huko watanunua, watavunwa kama kao. Lakini sisi ambao tumeelewa biashara tukanunua, hakuna mtu atakayetuvuna kwenye hii coin. Ukivunwa maana yake wewe umependa. Kwa hiyo sasa hizi ni prediction za price ya BST coin. Price itakuwa dola 10, itakuwa dola 50, itakuwa dola 100, itakuwa dola 1,000.
Kwa hiyo sasa na hii dola 1,000 miaka 5 amekadiria kwamba iende mpaka dola 10,000. Kwa hiyo haya ni makadirio madogo kabisa. Yaani ukisikia makadirio madogo ndo haya hapa, ni makadirio madogo sana. Sasa jiulize, ukiwa na stake na unapata daily reward, maana yake unaenda kutengeneza coin nyingi. Kwa mfano, aliye stake akapata daily reward ya coin 100, siku zikiwa dola 10 atapata dola 100. Siku zikisoma dola 50 anapata dola 5,000 hiyo siku. Siku zikisoma dola 100 anapata dola 10,000. Zikisoma dola 1,000 anapata dola 100,000. Je, zikisoma dola 10,000 milioni hiyo, ndugu yangu. Kwa hiyo tunavyokuwa tunapiga haya mahesabu, huo na sense fursa, ili ujue kwamba hapa mimi na mimi naweka ngapi. Je, wale wanaolipwa coin nyingi, mwenye kumiliki coin 1,000 na uhakika kwamba kila akilala akiamka coin 1,000 zinaingia, akilala akiamka coin 1,000 zinaingia. What will happen for 5 years alone? Maana yake yeye anaye atakuwa ametengeneza dola 1 milioni kwa sababu ya yani hiyo ikianza kuingia dola 1 milioni, maana yake ni kila siku coin zinakuja kila siku. Kumbuka aliye stake, mimi wote mliomiliki coin, ladies and gentlemen, na washauri muweke muda mrefu, kwa sababu ukiweka muda mfupi maana yake hautaweza kupata coin nyingi. Ukiweka muda mrefu unapata coin nyingi za kila siku, na ule muda mrefu wale wa sokoni wanaovunwa kwa sababu wanakuwa na unstake, kwa sababu wanaona coin zinapanda bei, wana unstake, wana unstake. Wakiunstake wanaruzi 50% ya coin zao. Kwa hiyo baada ya kuruzi zile 50% ya coin zao, maana yake zinakuwa distributed kwa stakeholders. Hiyo mnatakiwa kuelewa kuanzia leo, ili ujue kwamba ukistake kwa muda mrefu, ule muda unakuja kuisha, wewe utakuwa umevuna watu wengi huko duniani na utakuwa umevuna coin nyingi. Maana yake tunavyosema kwa bilionea kwenye dola, maana yake utakuwa bilionea kweli, kwa sababu what you earn, you earn more, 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 more coin, kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya staking. Kwa hiyo kwenye hii coin ya hii kampuni, kaa ukijua fursa ni kununua na kustake, halafu ulipo staking reward, zile staking reward of coins ndo ambazo unaweza kuuza, wala si vinginevyo. Hapo nadhani umenielewa. Sasa unawezaje kupata wachezaji? Unawezaje kupata hiyo coin? Ni wewe kuamua kuwa memba wa kampuni kwa kulipia dola 100 iende kwenye education. Wale wote wanaolipa dola 100 na wakaamua kuleta wateja wote wana pay plan ya dola ya kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 20 kwa kulipwa asilimia 30, 15, 10 kama unavyoona hapa. Ukitafuta pay plan ya timu ya wawili huku na kulia na kushoto utakutana na dola 8 milioni ziko hapa. Sasa mimi jamani, napenda kuongea, niwaambieni ukweli. Kwa hiyo ukiniswitch niongee, ninaongea, lakini nilichochagua ni kuongea hii biashara ili nikiongea jambo likitiki, mimi niweze kufanya nini? Kuingiza pesa. Hilo ndio ukweli uliojificha ndani ya kampuni hii. Vifurushi ni hivi hapa. Wale wanaoweka hivi vifurushi wakasubscribe weekly pay, maana yake wanalipwa asilimia ngapi? 2 kwa wiki ndizo wanazolipwa. Lakini kikubwa zaidi, hivi vifurushi kama unavyoviona nyuma yake vinakuja na zawadi ya koini. Sasa hiyo koini mimi ndo nataka nikufundishe leo, yaani uone ukubwa wa koini, kwa sababu ile koini ukishaipata utaipata leo na miaka 15 ijayo. Wakati huo huu mkataba una expire kwa miaka 2 na miezi 6. Mkataba huu ume expire, umemaliza mkataba wako wa asilimia 2, umerudishiwa mtaji wako, lakini kinachofuata zile coin ambazo ulizipata tu kwa sababu ulinunua hivi vifurushi, hizo ndo zinazoendelea for 15 years kwa kupata nini? Staking reward, staking reward, staking reward. Hello ndugu yangu, twende kimoja kimoja. Sasa hivyo vifurushi mimi nimeviweka kwa lugha yetu ya madafu madafu, tunaita lugha ya za madafu. Kwa hiyo mwenye 1,400,000 maana yake atakuwa anapata 28,000 kila wiki mpaka miaka 2 na miezi 6 ipite, ndio hiyo hela itakuwa imeisha. Kwa hiyo hapo nimepiga ya miaka 2 na miezi 6 mpaka iishe, maana yake ni 3,300,000 na ngapi na sitini unakuwa umelipwa, lakini bado unakuja kurudishiwa mtaji wako wa 400,000 na wa 1,400,000. Sasa tuwaangalie hao wenye vifurushi vikubwa wanapata zaidi. Umeweka 280,000,000 unaibuka na 270,000,000.
Maana yake kila wiki mzigo wa 5,600,000 unaingiza mfukoni. Mzigo wa 5,600,000 unaingiza nini mfukoni? Hapo ukiamua kuwa unatoa kwa sababu unaingiza watu, utatoa for free. Lakini ukiamua kutoa kwa kubonyeza system utakatwa asilimia ngapi? 5. Sasa kumbuka nimekufundisha hizi utakula zitaisha, utarudishiwa tena na mtaji wako zitaisha. Lakini sasa tuone zile zawadi za Eris Coin unazopewa. Haya, tuje kwa wale wanaoweka vifurushi vikubwa, wenyewe zawadi za Eris Coin wanapewa nyingi ambazo zitawapa mgao wa kila siku mkubwa kuliko wengine. Sasa kwa nini nasema hizi zawadi usizimisi? Ni kwa sababu ya kwamba hizi zawadi za Eris Coin zinakupatia BST. Mfano, aliyeweka dola 100,000 ni yule aliyeweka 280. Ameweka 280, yani milioni. Kwa hiyo maana yake akianza kupata hizi Eris Coin ni sawa hizi tukigawanya kwa 100 hapa, maana yake hii ni sawa na ngapi? Na 112.5 coin anakuwa anaingiza za BST za kuuza hapo hapo. BST ikiwa dola 2, maana yake nitazidisha kwa 2. Ikiwa dola 3 nitazidisha kwa dola 3. Ndivyo ilivyo hivyo. Kwa hiyo basi na niliu inayoendelea hapo ni hii hapa kwamba kwa hiyo usiponunua sasa hivi, ikija kufika mwezi wa pili, hizi ofa zote wanazitoa, wakati hizi ni ofa ambazo ungeweza kupata BST nyingi. Kama kila siku napata coin ni 3,000, maana yake hizo ni BST ngapi? 30. Kama kila siku napata coin 1,000, maana yake hizo ni BST 10. Kama napata 200, hizo ni BST 2. Kama ninapata 30, hizo ni BST 0.3 kwa siku napata. Hapo nadhani tumeelewana. Nitapata kwa muda wa miaka 15, kila nikilala nikiamka, kila nikilala nikiamka. Sasa kama huoni fursa, ndugu yangu, utakuja kubaki na hiki. Na hichi nacho kikibaki kitakuwa na muda wake. Maana yake ni kila kifurushi unachokinunua kinakupa zawadi sawa na coin ulizo sawa na unapewa coin sawa na kifurushi ulichonunua. Maana yake hizo ofa za kupewa makoini mengi unakuwa zimekaa pembeni. Hapo tumeelewana. Kwa hiyo sasa ukija sasa hapa, maana yake hizi zote ni kwenye dola. Saa zile nilikuwa nafundisha kwa Kiswahili, sasa hapa ni kwenye dola, kwenye dola dola hapa, uelewe dola dola zako zinakuwaje. Ndio hizi unazokuta kwenye system. Ukikiliki withdraw pa anakatwa 7%. Ukiamua ukananiliu unakatwa asilimia, ukatwi chochote ukiamua kutumia memba, tunaziita e-pin. Sasa basi kikubwa zaidi ni hizi Eris Coin ambazo unazipata. Nimekuambia kila kifurushi unachonunua kina Eris Coin. Sasa basi hawa wenye vifurushi vikubwa ukiwapigia mahesabu, kwa mfano huyu mwenye kifurushi cha dola 100,000 pamoja na kupata 5,600,000 bado anapata utajiri wa kutengeneza kila mwaka koini 40,500. Hizo koini za BST kila mwaka kwa muda wa miaka mingapi? 15. Usisahau. Jamani, if you understand me, type number 1 on chat box. Type number 1 on chat box if you understand me. Na kama hujanielewa, type number 2 kwenye chat box. Haya, kwa hiyo ninaeleweka. Sasa ukao ukijua chochote Adela hajaelewa. Sasa Adela, ngoja nirudie kwa ajili yako. Ni kwamba umenunua hivi vifurushi vinakupa weekly bonus ya kila wiki 2%. Ngoja nirudi hapa kwamba 2% kila wiki. Si hii hapa nimepata, nimeweka 1,000, 2% ni dola ngapi? 20. Nitalipwa hizi dola 20, dola 20 mpaka muda wa wiki 120 ufanye nini? Ufike. Mpaka muda wa 120 unafika, nimevuna faida ya elfu mbili na ngapi? Na 400 jumla, lakini bado na mtaji wangu nafanya nini? Napewa. Kikubwa zaidi nilichokipata ni koini. Sasa ndio hiyo koini ninayokuambia. Hii ya 1,000 imekupa opportunity ya kila mwaka kuwa na BST 3.6.
Lakini ikiwa ni hivi vifurushi vikubwa vya 2500, maana yake na coin zinaongezeka, ikiwa na maana nimetoa 2500, nimepata coin 2005 ambazo kila siku zinanipa coin 1000, 15,000. Kwa mwezi nakuwa nimepata coin ngapi? Laki elfu mia nne na ngapi na hamsini. Kwa mwaka 5400. Nikizichange maana yake nina swap, ndo lugha nyepesi. Nikiswap napata BST ngapi? 500 na ngapi? 54, 54. Napata BST ngapi? 54. Kwa hiyo kumbe nimetengeneza portfolio. Mahesabu simple kwamba kila mwaka nina 54, 54, 54, 54 mpaka ifike miaka mingapi? 15. Sasa imagine hawa tukija kwa upande huu, tukija hapa daily reward, kwa lugha nyingine nasemaje? Huyu mtu mwenye coin 200, mwenye kifurushi cha dola ngapi? Mwenye kifurushi cha dola 10,000, naweza nikasema hizi 200 ni sawa na BST mbili, kwamba una BST mbili kila ukilala ukiamka kwa muda wa miaka 15. Wapendwa, hesabu huo muda ni mrefu. Hizo BST ndo zenye value sokoni. Hapo nadhani sasa tumeelewana. If you understand me, type number 1 on chat box. And if you don't understand, please type number 2 on chat box. Okay. Kwa kusema hivyo sasa ni washukuru. Nasema hivi, wewe ni networker sasa ambaye unafanya biashara. Fanya hii biashara, hakikisha unanunua hivi vifurushi kwanza, Mungu akikujalia upate Eris coin. Lakini kadri unavyofanya biashara wewe unakuwa unapanda ranki na huko unaenda kupata vyeo, unaenda kupata vyeo, unaenda kupata asilimia za migao, ndivyo ilivyo. Ladies and gentlemen, leo mimi naishia hapa, nitamkaribisha kiongozi mwingine aweze kufundisha bonus zinapatikanaje kwenye biashara hizi. Okay, na si mwingine ni George Rwanyura. Nitaomba mpigie makofi atakapokuwa anakuja hapa ili aweze kupresent kipengele cha ranks and reward. Yay, George Nestor Rwanyura, a billionaire. Karibu.
Wow. Wera, wera, wera.
Wera, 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 George Rwanyura.
Hello leaders, hello leaders, hello leaders. Mimi napenda network marketing.
Hello,
Yes. Chop, chop.
Napenda network marketing kwa sababu I know power.
Amin.
Kati ya watu ambao wakiamua kujihurumia, unajihurumia ni wewe, lakini ukiamua kufanya, fanya to the maximum. By the way, kama ni network unahitaji kuwekeza pesa kwenye biashara yoyote, kwa sababu mtaji ulionao ni energy ya kwako mwenyewe. Wale tulioamua kujua career ya network marketing inaweza ikafanya jambo. You don't need to invest money. Invest your experience, invest knowledge and you can make money, kwa sababu tunachokifanya tunafanya kile ambacho tunakijua. Ukiweza kuinvest hilo jambo 100%, huhitaji kusumbuka na mitaji, kwa sababu pesa zote zilizoko duniani zinahitaji namna ya kuweza kuzigrab. Wale wanaoona huruma ndio wanaoweza kusema sasa, unajua vinakufa vinafanya nini? My dear friend, Simba na Yanga wanacheza, wana vilabu vyao, wana wachezaji, lakini kuna maajenti wako pale wamesimama katikati ya mchezaji, wamesimama katikati ya club. Kazi ya kwao ni kuuza wachezaji. Ukimtaka wao wana cha kwao 10%. Sasa kama watu wanaweza kuuza wachezaji, wewe unauza nini? Magari yote unayoyaona duniani yana maajenti wanayouza. Coca-Cola unazoziona zina maajenti. Wewe unataka kuuza nini? So kwa wale ambao tumeamua kuelewa biashara ya online, tunajua ni professional, kama vile mtu anavyoweza kusoma udaktari, anavyoweza kusomea uinjinia, na sisi tumeamua kuwa hapo. Kwa hiyo once ninaposema nafanya network marketing, it is a real business, kama mtu anavyoweza kusema ameamua kufungua duka la kuuza spare au chochote atakachotaka.
Kwa hiyo kama wewe ni networker, na kushauri kabisa, yote wametaja, vyote wamezungumza. As long as una taarifa, make sure umezimeza, peleka kwa watu. Watakapoanza biashara utapata commission. Commission utakayoipata, invest kwenye biashara. You don't need capital. Hello. Bado unataka kutafuta mtaji uweke kwenye hii biashara au unahitaji knowledge? Unaweza ukajiunmute. Unahitaji mtaji, unahitaji knowledge ili uweze kufanya hii biashara. Nahitaji knowledge.
Knowledge is power.
Nahitaji knowledge.
Kwa hiyo wale wote wanaosema hawawezi kutafuta watu, hawawezi kufanya chochote, hao ndio watu ambao wako tayari kwenye ajira. Kati ya watu ambao ni wapambanaji, huwezi kujiita mpambanaji, bado umeuza muda wako kwa mwajiri. Yaani umeuza akili, umeuza mwili, umeuza ubongo, umeuza kila kitu, umempelekea mtu. Alafu mwisho wa siku anakupatia percentage ambayo imeshatumika miaka 30, anakupatia kinua mgongo. Kinua mgongo unayopewa hata milioni 100 haifiki. Milioni 100 leo ukipewa unafanya nini? Tell me, yani milioni 100 ukipewa leo unafanya nini? Kwa hiyo unachohitaji sasa, utagundua kwamba huhitaji milioni 100, unahitaji knowledge. Kwa hiyo kwa wale wote wanaopenda industry ya networking, it is a career ambayo ukiifanya ukaamua kuwa kama George, tutapromoti na tutafanikiwa na yani kiwango chochote unachokitaka, kwa sababu ninachokitakiwa kukijua ni dunia inaenda wapi. Kwa hiyo kwa wale wote wanaopenda network marketing, usije ukafikiri kwamba imefika vitu vya network marketing. My dear friend, wote wanaofanya network marketing, vitabu vimeandika na kuthibitisha, wana akili nyingi kuliko mtu aliyeamua kuajiriwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya network marketing na amefanikiwa, elewa ubongo wa kwake sio wa kawaida. Maana yake amefanya vitu ambavyo vimeshinda watu wengine. Watu wote wanaopenda vitu vyepesi wamepiga kona wakaajiriwa. Simaanishi kwamba ajira ni mbaya, lakini unachotakiwa kujua ni inakula muda wako mpaka utakapofikia mahali pa kustaafu, unajikuta unatengeneza kiasi ambacho kwa miaka 2 mpaka 3 ungeweza kukitengeneza. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wanaopenda network marketing. Tumezungumza ya kwamba minimum ya mtu anayetaka ku network unaweza ukaanza kwa dola 100, 200 mpaka 500. Chochote utakachokuwa umekileta, umeshakumbuka ya kwamba utalipwa 10% ya mtu uliyemleta. Lakini kuna kitu kinachoitwa matching bonus au binary, utalipwa 5%. Kitu hiki ninachozungumza ni kwamba mimi nilipoanza network marketing ya Fidelity nimefanya kuzungumza na watu zaidi ya mwezi mzima, sina linki na sina package. Pale mtu aliposema amejitokeza, ndipo nilipotafuta dola 100 na nikaweka. Lakini mpaka tunapozungumza leo akaunti ya kwangu inasoma dola 10,000 kwa sababu naelewa principle. Na maana yake nikikwambia nikileta mtu inanilipa 10% na kwenye binary inanilipa 10%. Wacha nikuonyeshe. Ukiwa na mtaji wa dola 100, ukimleta mtu unalipa 10%. Ukiwa na dola 200, ukimleta mtu utalipwa 10%. Ukiwa na dola 500, ukimleta mtu utalipwa 10%. Lakini binary ya kulia na kushoto utalipwa 5%. Maana yake ni kwamba nikileta mtu wa 1,000 na 1,000 watanilipa 5% kwa sababu package ya kwako inakulimiti. Ukiweka dola 1,000 mpaka dola 5,000, ukileta mtu wa kulia na kushoto unalipwa 7%. Ukiwa na kifurushi cha dola 10,000, 25,000, 50,000 mpaka 100,000, yeyote utakayemleta kwenye biashara utalipwa 10% na binary utalipwa 10%. Kwa mantiki ya kwamba as long as nimevielewa, nimeleta mtu hata kama angeletwa na mtu wa 50 akiingia kwenye biashara ya kwangu, as long as nimeshajenga kulia na kushoto, mwanangu napigwa 10%. Sasa jiulize, Kama pointi zimesoma 100,000 na 100,000, 10% yake ni bei gani? 10% ni dola 10,000. Dola 10,000 iliyokuja kwangu, kumbuka mimi nimejenga taasisi, nimejenga biashara, huyo mtu alikotokea sijui. Dola 10,000 ni milioni 28 leo. Ni nani mwajiriwa anayeweza kulipwa milioni 28 kwa mwezi mmoja au kwa siku moja? Nani? Haijawahi kutokea na hayupo. Kwa nini naweza kulipwa? Niligundua opportunity iliyoko mahali hapa. Hata kama watu wote wangesema haiwezekani, nikishajenga timu ya watu 600, haiwezekani wote wakakaa kimya kila wiki ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo nimejikuta kwamba naelewa ninachokifanya. Mwisho wa siku hata ningetoka na dola 5,000, 10% kisha patikana 10% ya dola 5,000, nimemaliza, maisha yanaendelea. Kwa hiyo chochote kinachotokea, nilishaamua kujenga taasisi, wajenge watu walioko kule, ikitengenezwa volume ya dola 10,000, dola 1,000 ipo, milioni 3 mwisho wa mwezi kwenye akaunti yangu imekaa. Kwa hiyo ukijionea huruma kwamba huwezi kufanya network, wanaofanya network ni walioshindwa, na kuhakikishia kwamba haiwezekani kuanzia Ijumaa tatu ya tarehe 1 mpaka Ijumaa tatu ya tarehe 30 mwisho wa mwezi kwamba hakuna mtu aliyeweka mtu wa dola 10,000. Ameweka mtu wa dola 10,000, hata kama hataweka dola 10,000. Nina watu zaidi ya 100. Haiwezekani wote wamalize hawajafunga dola 10,000. Wewe njoo na dola 1,000, mwingine aje na dola 1,000, mwisho wa siku 10% itasoma dola 1,000. Milioni 3 naishi kama afisa. Kwa hiyo usije ukaogopa, jenga biashara to the maximum, upgrade account ya kwako, make sure imefika dola 10,000. Ukiifikisha kwenye hicho kiwango, hakikisha ya kwamba umetengeneza pesa. Wale tunaofanya network, we are enjoying lifestyle because we know secret. Kwa hiyo kwa yeyote anayeamua kusema ameamua kufanya biashara, team bonus iko hapo, 10% iko pale, direct ya chochote atakachokileta iko pale, lakini kuna team bonus commission, kuna block commission, chochote atakachokifanya ni unaweza ukafanya. Wapendwa, hata kama tungejihurumia, miili ya kwetu tukifa haitotoa maziwa, italetwa funza, itaoza na utakwisha. Kama unagundua hutotoa mafuta, unajihurumia kwa nini? Kama unaamini ni vitu vinavyofanya kazi havidumu, kama nimeweka dola 10,000 ya kwangu tena ya kunetwork kupata 10% na bado nika increase mtaji wa kwangu kafikia hapo, nashindwaje kukwambia usiweke hela hapo? Haiwezekani, haiwezekani. Wale wasiojua maisha yameanzia mbali, wamtafute Donald Trump, pamoja na kwamba ni rais wa leo, lakini ndiye mtu aliyekuwa anafanya biashara na Michael Tyson. Tyson alikuwa akipambana, yeye ndiye mtu aliyekuwa anaweza kumanage kama manager. Manager anapomiliki msanii analipwa commission. Sasa kama watu wote maarufu wameweza kufanya hizo biashara, wewe unashindaje kupromote kitu unachokipenda kama hiki? No. Kwa hiyo mimi siko huko kabisa. Kwa hiyo kwa wale wanaoweza kuzungumza, tengeneza biashara yako, huyu ndio wewe, jenga right, jenga left, dola 10,000 imewekwa, 10 imewekwa, 10% imepenya, dola 1,000 tumemaliza. Amekuja mtu mwingine kaweka 5,000, 5,000, 10,000, kaweka 5,000, kaweka 10,000, 10% italetwa kutoka kwenye dola 10,000. Maana yake dola 10,000 imejengwa na watu wengine, lakini mimi niko hapa juu, 10% yangu inakuja kama kawaida. Kwa hiyo kwenye hii biashara unaweza ukatengeneza pesa na watu wakaamini kwamba uko umetulia, lakini kumbuka, hatutumii nguvu, tunatumia akili nyingi. Wale wanaopenda network marketing, kazi ya kwetu ni moja: elewa system, elewa technology, elewa kinachofanyika. Unapoamua kuzungumza na watu, zungumza na watu to the maximum, kwa sababu hata kama ungeamua kuanzisha duka lolote, automatically unahitaji watu. Kama unahitaji watu, nini unachoenda kuzungumza nao? Even hata biashara yangu inahitaji watu. Kwa unapozungumza na wewe, nenda kalete dola 10,000, weka kwenye hii biashara, lipwa 2%, lipwa Elis coin, kwa sababu hiyo pesa unayokwenda kulipwa huna mahali popote utakapoipata.
hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nina kifua mbele kwa kulinga, kwa sababu I know hata ungekuwa genuine kiasi gani, hakuna biashara utakayoiweka ikakulipa 8% kwa mwezi. Never, haipo. Kwa hiyo kwenye Broker Commission ni wewe kuzungumza na timu ulionayo. Guys, ni biashara ambayo ni nyepesi kuliko kitu chochote. Ukiswitch mindset ya kwako, ukaamini nataka kufanya. Mbona leo ukiamua kuuza viwanja unauza? Alafu natuuzia kiwanja ambacho hata historia ya kiwanja kile hukijui. Alafu nanunua kiwanja umeniuzia wewe kama dalali. Baada ya mwaka mmoja hukuwahi kujua kama kuna njia ya maji ipo. Najenga na maliza, then mkondo wa maji unapita. Unashindaje kujenga biashara hii? Ni teknoloji ndio tulionayo. Kwa hiyo kazi ulionayo wewe kama wewe umeamua kusema nataka kufanya networking, find two people. Ukishamaliza kuleta hao watu wawili, watu wawili wafundishe, walete watu wawili, utalipwa 5% ya kile watakachokuwa wamekitengeneza. Kumbuka kule juu ulishalipwa binary, ulishalipwa direct. Then wale wawili na wao ukiwaleta wakafanya kama ulichokifanya, na wao utalipwa 5% kizazi chako cha pili. Cha pili kikisha jenga, wajenge waende kizazi cha tatu, walete watu wawili wawili wawili, unamaliza biashara. Then ukiamua kuona kwamba umefikia mahali hapo, tengeneza team kuhakikisha unawapatia skills. Ukiwafundisha kuwapatia skills, biashara inajiendesha yenyewe. Tunachokifanya sio kujenga. Hata kama ungekuwa ni baba shababi, mama mzuri, hauwezi kuzaa watoto 11. Tunachokifanya ni biashara ya kisasa. Unahitaji watoto wawili, walee, wapatie malezi mema, waache waende duniani wakawa wakaleta watu wawili. Huhitaji kuwa kijiji ukawazaa wewe kama wewe. Mwisho wa siku utazeeka. Lifestyle tulionayo my dear, watu 10 utawatoa wapi? Uzazi wenyewe umeshakuwa changamoto. Unachohitaji ni kumenta watu wawili tu. Ukiwamenta watu wawili, wafundishe nao waje walete watu wawili, walete watu wawili, walete watu wawili, biashara imeisha. Kwa wale wasiojua network marketing, my dear friend, walioanzisha network marketing imetoka kabisa kutoka mbinguni, kwa sababu mwanzilishi wa network, wale wanaoamini imani, ni Yesu mwenyewe. Aliwachagua mitume 12. Lakini sasa ili ujue kwamba maisha sio mepesi, kati ya mitume aliyowachagua mmoja akageuka kibanza akamsaliti. Kwa hiyo kwenye network marketing, kujenga biashara na watu kuacha biashara, it is real, ni kitu cha kawaida. Lakini kwa wale tunaojua, miaka 2000 iliyopita injili tunayoiamini imeanzishwa na watu 12 tu. Sasa wewe unahitaji watu wawili wanaoweza kukuletea watu zaidi ya 500. Principle ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama huwezi kufanya network marketing ukiamini kwamba haiwezekani, moja ya dhambi ulionayo ni kupinga imani ya walioanzisha huo mfumo. Laiti wale mitume 12 wangekataa, leo injili ungekuwa unaipokea wapi? Tusingekuwa na Mwamposa, tusingekuwa na Gwajima, tusingekuwa na Papa, tusingekuwa na yote, kwa sababu hawa watu wote ni chanzo, ni watu 12. Lakini watu 12 zaidi ya bilioni 7 watu leo ni waumini wanaoamini, either ni Islam au ni Christian, wote wanaamini, lakini chanzo ni watu 11. Kwa hiyo ukikataa network marketing hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ni genuine. I recommend to you, fanya network marketing kama unataka kuishi kama mfalme, but elewa principle, usije ukahisi kila mmoja anaweza kufanya hiyo biashara. Kumbuka hata leo tunapozungumza, huwezi kufanya biashara zote. Kuna mtu hawezi kufanya biashara ya hoteli, anaweza kufanya biashara ya chakula. Kuna mtu anaweza kufanya biashara ya baa, mwingine hawezi kufanya biashara ya nguo. Kwa hiyo ni kitu tunachohitaji kuchagua na kusisitiza kwamba ukiamua kuwekeza minded ya kwako mahali hapo unaweza ukafanikiwa, lakini sio kwamba kila mmoja anaweza network marketing, kwa sababu hata biashara nyingine zimeshindikana. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya biashara, tulianza na $100, tumegundua kwamba inatunogea, tukaongeza $900, $1,000. Renewable commission itakuja tena kwako kama vile mtu mpya uliyemleta. Sasa just imagine, mimi nimeleta mtu wa $100, Nikamfundisha akapenda, kesha akaweka dola 5,000, nimepata 10% the same kama mtu ambaye nimemleta leo. Kwa nini? Kwa nini utaongeza mtaji? Kwa sababu maisha hayajawahi kuwa mepesi kwenye hiki tunachokizungumza. Fungua duka la milioni 10, 100% nakwambia ukweli. Hujafanya biashara, TRA wamepiga hodi, sijui OSHA wamepiga hodi, sijui manispaa wamepiga hodi. Hujafanya biashara, hao watu wanataka cha kwao. Ni wapi unaweza ukawekeza milioni 10 na ukapata 8% pasipo kupigiwa kelele na chochote kinachotokea? Kwa hiyo hakuna namna. Wale wote wanaoamini biashara network marketing haiwezekaniki, huku ndiko watu tunapoamua kulala na kuamka tukiwa tuna enjoy. Kwa kweli kabisa nakwambia, once you choose network marketing umeamua fungu lililo jema, na kusisitiza kama ni mgeni na kama uko kwenye hii biashara hujawahi kufikiria network marketing kama sehemu ya maisha ya kwako, my dear friend, ni kama tunavyoishi kwenye siasa. Aidha unapenda chama au haupendi chama, wale utakao wachagua au sio wachagua, wajinga watakaochaguliwa watakuchagulia maisha. Kwa hiyo hakuna namna unavyoweza kusema haiwezekaniki. Aidha tunavipenda au havipendi, lakini ndio maisha. Mwisho wa siku tunahitaji kuishi. So kwa wale wanaopenda reward, napenda reward kwa sababu ni moja kati ya vitu vinavyonipatia lifestyle. Huwezi kutembea dunia kwa biashara ya kufuga kuku, unaenda wapi? Unafuga nguruwe, unaenda wapi? Fuga chochote utakachoweza. Sio kwamba hawana pesa, lakini industry uliyoamua kuchagua inakupatia lifestyle. Haiwezekani. Madamu amesema hapo mwanzo, kama unaishi hauna kitambulisho cha taifa, huna sijui cha NIDA, huna passport, we haujaishi. Kwa nini amekwambia? Unaelekea wapi sasa? Yaani huna leseni, huna NIDA, huna nini, bado unasema kati ya watu wanaoishi. No, hujaishi, kwa sababu kuna maisha tunayopitia leo. Ukionekana mtu amenunua gari ya VST, ya IST, kijijini kwenu unaonekana kama umefanikia, lakini naomba nikwambie ukweli, AIST ni normal business, ni normal life, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavihitaji. Kujenga nyumba sio kwamba ni muujiza, ni vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida anavihitaji. Sasa unahitaji ufanye nini ambacho ni cha tofauti? Unahitaji kufanya cha tofauti ili kukupatia lifestyle. Mimi napenda lifestyle. Wale ambao unajua nyama ya ngamia ndio chakula ambacho now ni the best. So unahitaji kuelewa nini kinachofanyika. Jenga biashara, make sure umekwenda rank, fika silver, pata Elis coin 100. Utakachokipata hapo ni coin utakuwa unapata kila siku reward dola nani, Elis moja. Kumbuka unazihitaji zifike 1,000 ndipo utakapoweza kupata BST. Nenda gold, pata coin za Elis 15,000. Maana yake kila siku utakuwa unapata reward coin 30. Unahitaji kuzipush zifike 1,000 ili uweze kuziswap pate BST. Umekwenda Jade, pata coin za nani Elis 30,000. At least kila siku upate Elis reward 200. Nenda Sapphire, pata coin 75,000 upate Elis reward 1,000. Hapa tunaanza kuishi. Tunaanza kuishi kwa sababu ngoja tukae vizuri na tuelewane. Bitcoin leo imereach dola 108,000, lakini kwa walioipokea miaka 14 iliyopita ilikuwa inauzwa senti kama ambavyo leo tunasema BST. Sasa alikuwa anakuambia tathmini ya miaka 15 ukiongezewa leo maisha ya kwako yatakuwaje? Maana yako utakuwa ni kababu kenye afya nzuri na maisha mazuri. Kumbuka hapo hakuna kuchakaa. BST moja ukishafikia Sapphire unapata BST 10. Sasa once miaka 15 BST moja ikiwa imefikia dola 1,000, alafu wewe kila siku unazo BST 10, unataka kuishije? My dear friend, wale wote wanaotaka kuamua kwamba hatuna uwezo wa kupata dola 10,000 leo, ingia msituni tukate miti, tujenge nyumba tunayoijenga, jenga network, fika level ya Sapphire.
Unapoenda kuishi, umeishi kifalme. Kwa hiyo hakuna namna unavyoweza kusema unataka kufanikiwa, ufanye wonders, ufanye vitu vya tofauti ukijihurumia, haiwezekani. I give you truth. Kama unawaza kujenga nyumba, haijawahi kuwa kitu cha kawaida, lakini kama unawaza kujenga Serena, unawaza Kilimanjaro Hotel, ile nyumba haiwezi kujengwa na kila mwanaume. Na vile vile kwa watu wenye ndoto, sio watu wote wanaweza kufanya hiki kitu. Tunafanya watu wenye msuli, tunaojua tunachokitaka, kwa sababu hatutaki kuja duniani kuzurura, tunahitaji kuishi. Ndiyo maana tunapambana na kwenda Safaya, japokuwa huko tulikotoka tumejenga, na unajua tunaposema George kwa biashara ya Tanzania, sihitaji kujiintroduce. Sasa tunakokwenda ni kwenye success, ambapo ukipita uhitaji kujitambulisha. Watu wanaposema watakuita jina la NFT, by the way, nadhani unaweza ukaona huo ndio kweli. Nenda Emirat ambapo Madam VALERIA ameshafika, ana coin za elfu 15. Kila kilala kiamka ana 3,000. Maana yake kama ana 3,000 ana coin za BST 60. Sasa BST 60 kila kilala kiamka, what if zikifika dola 1,000? Unataka kucompare na nani? My dear friend, unajua wanaume hapa tunaelezana ukweli. Kuna ile ya kusema kwamba unajitoa fahamu. Unaweza ukasema sasa, madam, you know, I love you. My dear friend, wanamama wakisha miliki pesa unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata kwenye kiti cha kukalia, kuna wakati mwingine unaweza ukamwogopa kwa sababu ana shekeli. Sasa hatuhitaji kusindikiza watu. Kati ya watu ambao hatupaswi kujihurumia ni wanaume. Mnajua tunatafuta fedha, tunatunza watoto, tunawasomesha. Watoto wale wakishaona tumeshaanza kuzeeka, mapenzi yanarudi kwa mama. My dear friend, umejenga nini? Una nini? Hata watoto wakiamua kwenda kwa mama, utabaki na nini? Sio kulazimishwa, baba sasa ni muda wa kuingia ndani kwa sababu una jeuri. Baba ni muda wa kutoka nje. Tutoke hapo. Tunahitaji kumiliki uchumi. Wote watakao kuja majumbani kwetu tuzeeke na sauti zetu. Tukisema kunafungwa, kunafungwa. Tukisema tunafungua, tuseme tunafungua. Kwa hiyo habari za watu kujihurumia, I'm not allowed, na siko kwenye hiyo part. Tunachotafuta ni kwenda Black Diamond, coin 375,000, 11,000 reward ambazo sasa unaweza kuamini ni kwamba ni BST 1,000. Huyu mtu na share zake bado zipo. Kwa hiyo kwa wale wote wanaopenda network marketing, elewa unachoamua kupambania, unapambania maisha ambayo mwanadamu wa kawaida hajawahi kuyafanya. Kwa hiyo unaweza ukaenda vyeo. Unahitaji kufika silver, ni wewe jenga biashara, wewe na timu yako. Kumbuka uhitaji kujichosha. Unachohitaji ni skills. Tafuta watu wako wawili, wawili walete wawili. Wakishafikisha chochote watakachokijenga, ikifika ni 6,000 kwa 6,000, wewe nenda kwenye kiti, umeshikisha kupata silver yako. Ukitoka hapo unakwenda gold. Wale wote ambao hamjawahi kwenda airport, na mkienda airport mnasindikiza wengine, mkiamini airport ni za wateule, vunja miiko ya kwenu. Mwezi wa pili tuna trip ya kwenda Dubai. Tena kwa bahati nzuri ni wewe na timu ya kwako, jenga wewe na timu yako 10,000 kwa 10,000, ulipiwe ticket, visa, hoteli, ticket ya go and return. Utakachohitaji ni kufungasha begi la kwako na window shopping utakazozifanya kule utafanya wewe kama wewe. Kwa hiyo una nafasi ya kuenjoy dunia, usihisi umekuja kusindikiza watu. Nenda na Emirates, panda ndege inayokuonesha barabara ukiwa angani. Utembee na Emirates ufike mahali utakapoona mahali dunia inapogawanya mchana na usiku, unavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukiwa unaiona. Unapopanda Emirates kwenda Dubai, hakuna namna utakavyoepuka, labda upande nyingine, lakini ukinyanyuka na Emirates na kupatia experience. Tunanyanyuka hapa saa 10 mpaka ile saa 12 giza linaingia, unaiona dunia hiyo. Upande mmoja unaingia giza, upande mwingine bado jua lipo. Matokeo yako utaanza kuona dunia yote imekumbwa na giza. Hizo moment unazipata kwa kusafiri.
Ukiwa uko Dar es Salaam na unarudi kwenu kijijini, hivi ninavyozungumza, forget it, hutokaa uvione. Sasa kama umekuja kusindikiza, it is okay. Hata hako kwa kujua kwamba kuna nyakati ndege inatembea huku ni giza, huku bado ni jua, na kulikuwa ukajui. At least hata kwa kuingia kwenye hii koro, at least umeenjoy. Umejua kwamba okay, kumbe masaa 24 yanaweza yakabadilika upande huu na upande kule, mambo yakiwa yanaendelea. Hizi moment ni wale watu tunaokwenda angani tunaweza tukajua. Kwa hiyo network marketing ni lifestyle kama ilivyo nyingine, na ndiyo maana tunaposema tuna lifestyle, makampuni yote yanayotupatia hii wanajua mpaka utoboe, umejiamini kwamba wewe ni real man au ni real woman. This business not for kid, not for kid. Wanaoweza kufanya hizi biashara ni real men, ni real woman. Biashara za network marketing hazifanywi na vijana, zinafanywa na wanaume. Kwa hiyo tunakwenda latest Sapphire. Wale wote tunaokwenda mwezi wa 12, mnajua kama tumesha qualify Jade, tuna simu zetu na tunazo ni latest, na tuna sim watch, tuna star ambayo itatuonesha kila kitu. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza leo kuna watu wanne wanaokwenda kupokea hii kitu. Safari tunayokwenda nayo, naamini kuna watu wanne. Mmoja atakuwa ameongezeka, ni nani? Adono. Ukiamua kuanza biashara leo, unaweza ukafika hiki cheo. Ili ufike hiki cheo ni siri ndogo, ni jenga biashara yako 80,000 kwa 80, wewe hicho cheo utakuwa umekamata na hii saa utapokea. Mwezi wa pili tunakwenda kupokea bonus za kwetu. Kwa hiyo hakuna namna tunavyoweza kuepuka. Jenga biashara zipo, hazipo kwa sababu ya watu maarufu, zipo kwa watu maarufu waliojenga biashara. Kwa hiyo inawezekana. Sapphire, I believe in God, nitakuwa nimemaliza. Kiangazi ya mwaka huu, mwaka kesho tunayokwenda, nina siku 7 kutoka Thailand kwenda kucruise kwenye hii boat. Tutakuwa wangapi? Adono. Ila ninachoamini nitakuwa na bebi wangu, tutaishi kwenye lifestyle.
Sauti imepotea.
Pole, ilikuwa imeniondoa. So tunamalizia Emerald hiyo sasa. Umeshatembea dunia, umeshajua maisha yanaendeleaje, huhitaji kupewa tena safari, ni wewe kuchagua, aidha upewe Civic Honda au upewe dola 35,000. Kwa hiyo ni maisha yanayoendelea, ni wewe kuamua unataka kufanya nini. Ukifika Phoenix ni unapewa Bentley car. Hii ni artificial intelligence. Kwa wale wanaojua namba ya kwangu ya South Africa, utaikuta hii gari. Nilipoiona nikasema ninaamini kabisa Mungu anisaidie, hii gari nitakuwa wa kwanza kuingiza kupitia kampuni ya Fidelity, because no sleeping, wake up, lazima kitu kiendelee. Kama hauhitaji hiyo gari, unahitaji dola 200,000 na maisha yaendelee. My dear friend, nitakuwa nishahama Tanzania. Sasa hii dola 200,000 naipeleka wapi? Kwa kweli nitakuwa na hela, hakuna namna. So Crown Eagle ndio cheo cha mwisho kwa wale wanaojenga biashara. Utapata penthouse, Lakini kumbuka utakuwa hauko kule kwenu Vikindu, sijui wapi. Watu tutakuwa tulishatoka Tanzania, kina Bill Gates na kina wengine kina Elon Musk, unaanza kuvuta pumzi zinazofanana na hao watu. Kwa hiyo wapendwa, naomba niwashukuru kwa wale wote ambao wanaamini network ni kitu cha kitoto. Believe me, ni kitu ambacho ni kikubwa, unapaswa kukijenga kwa jeuri. Nadhani umeona jinsi ambavyo Marekani imeamua kuchagua watu wenye kalii hiyo ambavyo wamechaguliwa. Aliyeweza kujenga biashara na tumekuwa tukimsoma sana, anaitwa Eric Worre. Amejenga biashara kwa miaka mingi na ni moja kati ya waliofanikiwa, lakini kwa sababu ni sekta ambayo ime unlock watu wengi, leo Donald Trump amemchukua na amemweka sehemu ya utawala wake. Lakini pia mnaweza mkaona kwamba mkurugenzi mmiliki wa coin ya Tron amekuwa ni sehemu ya kuingizwa kwenye utawala wa Donald Trump na kuwa sehemu ya kusimamia cryptocurrency. Wewe unataka kusimamia nini? Kuna effort tunazozifanya. Chaguzi tatu zijazo watalazimika kututafuta kwa juhudi tunazozifanya. Ni nini ambacho nakutabiria? Nakutabiria kama unamiliki NFT, mchaguzi 15 zijazo zitakutafuta wewe kwa sababu umeviishi wakati dunia ilikuwa haija experience, wakati Tanzania haija experience. Hawatakutafuta kwa sababu wanakupenda, watakuchagua kwa sababu hauishi kwa kutafuta pesa kwao, isipokuwa wao wanatafuta support ya pesa ulionayo kwa maisha yanayoendelea. Naomba nikwambie, mwaka kesho tunachagua, miaka 10 ijayo, chaguzi mbili, utakuwa una support uchaguzi wa Tanzania, kwa sababu kule mkoa unakotoka hata mbunge atakuwa hawezi kukufikia kwenye uchumi wa kwako. Maana yake akitaka kupita lazima waje wakuulize, mzee, unatushauri tugombee? Ukimwambia kwa nini unataka kugombea, anakwambia anataka kuonesha mahali tulipo. Nini kinachokuvutia kwenda kule? Anakwambia anataka kutetea wananchi. Utagundua anahitaji msaada. Mwambie na milioni 30 nitakusaidia, nenda katafute ubunge wako. Umemaliza. Maana yake siku ukilitaka jambo lako kwenye bunge husika, ukivuta waya lazima jambo lako liishi. Ndicho kinachotokea kwa kina Trump. Ndio waliompeleka, waliowachagua, ndio wamempeleka kwenye madaraka. Sasa anaachaje kuwaweka kwenye raundi ya kwao? Kumbuka, aliye na fedha ndiye anayeweza kuamua uchumi wa maisha. Naomba nirudishe kwa champion ambaye alianza. Hope umeelewa kwamba network marketing sio kitu kinachofanywa na watu waliokata tamaa. My dear friend, wenye nguvu wanafanya network marketing, wapambanaji tunafanya network marketing. Tumeachana na kuuza muda wetu kwa waajiri wetu kwa kulipwa mchuzi kwenye kijiko, wakati tunaweza kuchota kwa bakuli. Tumeachana na hiyo kitu. So nakushauri hata wewe, make sure una nguvu, lakini kinachoweza kukudrive ukiamua kuwa networker, make sure akili ya kwako ni kubwa kuliko kawaida. Thank you for your time. Kama umependezwa na nilichokifanya, come inbox, weka namba 7. Bye. Hey.
Ladies and gentlemen, if you enjoy the presentation, please type number 1 on chat box. Mpeni maua yake jamani, mpeni maua yake. Wote mlioelewa biashara, naomba number 1 on chat box. Kama umemwelewa presenter wetu George Nestor Ruwanyura. Yeah. Asante sana machampion, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Wamekuelewa wote walioko kwenye call wamekuelewa. Asante champion kwa presentation nzuri. I clap for you. Yeah. Jamani, network marketing mimi waga naambiaga watu hivi, kwani ukienda kufungua duka si unatafuta hela? Ukienda ukaajiriwa si unatafuta hela? Sasa umepewa system ambayo unaweza kuifanya bila kuacha yote hayo, bado upate pesa. Unashindwa nini? Learn more, earn more. Kwa hiyo sisi tunawekeza kwenye knowledge ili tuweze kupata hizi pesa. Kwa kumalizia kabisa, Napenda ni kushirikishe kwamba karibu sana pasipo kuchoka. Kesho asubuhi alfajiri tutakuwa na morning call kama kawaida. Hakikisha unaingia kwa sababu matajiri wote duniani wanakushauri ufanye hivyo. Kuna kupata pesa ukachanganyikiwa, badala ya kupata pesa ukazitumia, basi zina uwezo wa kukupoteza vile vile. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, personal development very important. Asanteni sana machampioni, niweze kuwatakia usiku mwema. Kama una swali, ninatoa dakika 2 kwa ajili ya swali. Kama maswali hayapo, basi tufunge kipindi chetu, tukutane kesho alfajiri mapema. Hakuna maswali? Good night, my champion.
Same to you, same to you.
To you, to you, to you, madam.
Thank you, thank you.